Ya Mtakatifu Deonis Aropagita, Jimbo Katoliki la Moshi, Padri Sostenes Bahati amefikishwa katika mahakama mbili tofauti za mkoa wa Kilimanjaro akikabiliwa na kesi ya kubaka watoto watatu wenye umri chini ya miaka katika mahakama ya mkazi wa Moshi. Salome Mshasha, wakili wa serikali Kasim Nasri amedai mshtakiwa ametenda kosa hilo Agosti 12 mwaka huu akiwa ofisini kwake. Katika kesi ya pili namba 44 ya mwaka 2022 inayosikilizwa na hakimu mkazi Moshi Jennifer Edward, mwendesha mashtaka wa serikali Kambarage Samsoni alimbaka mtoto wa miaka 12. Amedaiwa pia mahakamani hapo kuwa mshtakiwa ametenda kosa hilo mwezi Agosti mwaka huu kinyume na kifungu cha 130 na 131 cha sheria ya kanuni ya adhabu. Baada ya kusomewa shtaka hilo, mshtakiwa huyo alikana shtaka dhidi yake, na hakimu Jennifer amesema dhamana yake ipo wazi kwa mujibu wa sheria. Kesi hiyo itatajwa tena mahakamani hapo Oktoba 18 kwa ajili ya kusomewa maelezo ya awali. Katika kosa la tatu lililosomwa katika mahakama ya wilaya ya Moshi mbele ya hakimu mfawidhi Erasto Phil, ilidaiwa kuwa Padri Bahati alimbaka mtoto ambaye hakutajwa umri wake. Hata hivyo, mshtakiwa amekana shtaka hilo dhidi yake na mahakama hiyo imeahirisha shauri hilo hadi Oktoba 12 mwaka huu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.